Oya, sasa mnajua nini watu wangu wa nguvu? Nimejificha kwenye geto la mshikaji na rekodi hii video kwa msimwambie, sawa? Sasa somo letu liko pale pale, ni lazima liendelee, iwe siri yenu. Sasa tuweze kuangalia gharama za kibali cha ujenzi. Je, ni zipi gharama sahihi za kibali cha ujenzi? Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapo ziposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba. Hapa sasa, watu mliopo ughaibuni, watu mliopo ughaibuni, hasa zaidi mliopo Uarabuni, ndio mnaongoza kwa kupigwa. Nyie ndio wahanga zaidi wa hili tukio la kuibiwa na ndugu zenu waliopo Tanzania kuhusiana na gharama za kibali cha ujenzi. Kwa yeyote asiyejua gharama ya ujenzi, ni muhimu sana anisikilize kwa umakini mkubwa kuhusu gharama za ujenzi na gharama za ujenzi za nyumba za kawaida za kuishi. Elewa kwamba nyumba ninazozungumzia hapa ni nyumba za kawaida za kuishi na sizungumzii nyumba za ghorofa za kuishi. Hapa sigusi kabisa. Gharama za kibali za nyumba za kawaida za kuishi haizidi shilingi 100,000 kwa sasa, kwa sababu gharama, hebu nielekeze vizuri, haizidi kwanza hapo ujue haizidi shilingi 100,000 kwa sasa, kwa sababu gharama ya kibali ni shilingi 50,000 hadi 60,000, na kuna gharama za injinia kuja kukagua eneo la ujenzi utakapofanyika ujenzi, na hizi gharama huwa haziandikwi kwenye risiti ya malipo ya kibali cha ujenzi, na gharama hizo huwa ni 30,000, na pia huwa kuna gharama za ziada za kwenda na kurudi kwenye ofisi, na gharama hizo hutegemeana na umbali anaoishi mtu anayefuatilia kibali cha ujenzi na ofisi zilipo. Gharama hizi ninazozungumzia ni nauli ya daladala. Ndugu zangu wa Kenya huita matatu. Huko Tanzania tumezoea kuita daladala, Wakenya wanaita matatu. Pikipiki au bajaji. Hivyo ukizijumlisha gharama zote haziwezi kuzidi shilingi 100,000. Na gharama hizi zinalipwa na mwenye nyumba mwenyewe na sio fundi. Fundi anaweza kukusaidia kupata kibali cha ujenzi kwa gharama zako, lakini hiyo sio jukumu lake. Huwa ni busara tu. Yaani mafundi huwa tunatumia busara tu kuweza kuhangaikia wewe uweze kupata kibali cha ujenzi. Yaani hatupendi uache biashara zako na uanze kufuatia kibali cha ujenzi. Kwa hiyo huwa tunaamua kuingilia kati sisi wenyewe mafundi. Sasa basi, ikiwa wewe unajenga nyumba ya kuishi, hakikisha huibiwi tena kizembe kizembe. Na nyie sasa punguzeni kwa kutuona tuliopo Bongo ni wajinga kuliko nyie mliopo Uarabuni. Ndiyo maana nyie pamoja na dharau zenu mnapigwa kizembe kizembe. Kibali gani cha ujenzi ambacho unalipia 500,000? Kweli? Hebu jiulize wewe mwenyewe huko. Kweli kibali cha ujenzi sio laki gani? Nyumba za kuishi, hebu nyumba unajenga vyumba vitatu vinne. Vyumba vitatu na tujiko tungapi eti ngapi? Imekuwa gorofa hiyo au imekuwa shule au hospitali? Haiwezekani. Kwenye nyumba za kuishi, wakati kuna baadhi ya kazi fundi anaweza kulipwa kwa kiasi hicho na kazi yako akaifanya vizuri. Yaani kuna baadhi ya kazi nyingine fundi anaweza kalipwa hiyo 500,000 na kazi ikawa imefanya vizuri kabisa. Wewe unakuwa umegharamia kwenye kibali ambapo hata thamani ya kazi yote haiendani hii. Inatakiwa kabla ya kuanzisha ujenzi mtuulize kwanza wataalamu, muwe mnatufuatilia kwenye hii mitandao ya kijamii tunaotumia kufundishia, sio nyie kila siku mnafuatilia umbea umbea tu na watu maarufu, mnaacha kufuatilia elimu muhimu na za maana kama hizi. Yaani hapa ninapozungumzia sizungumzii mfuatilie tu mjenzi wa nyumba, bali kuna watu wengi wanaofundisha elimu kama hizi. Kwa hiyo jitahidini kufuatilia. Kuanzia sasa na siku zote, ukitaka kufanya jambo lolote hakikisha unafuatilia wataalamu, unawafuata wataalamu wa taaluma husika kabla ya kuanza jambo lako. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatia kwenye mitandao mbali mbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.
Kwa hiyo hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Swala la kupigwa kuhusiana na vibali vya ujenzi litakuwa limekwisha kwenu au limepungua kwa asilimia kubwa. Ila sasa ukileta dharau utakutana nao watakao kukung'uta. Kazi ya kujenga kibali cha kulipia shilingi 70,000, 80,000, 60,000, 50,000, unaambiwa 500,000, 600,000. Nimekutana na matukio mengi sana ya wengi sana ninaokuwa na wasiliana nao sasa waliopo nchi za Uarabuni kama vile nchi ya Oman, basi wengi sana wamekuwa wanaibiwa sana, lakini kiuhalisia gharama hazifiki huko. Kwa hiyo jambo la muhimu la kuzingatia, kinachotakiwa ni umakini pamoja na ufuatiliaji. Hivyo ni vyema zaidi muwe mnajifunza kila tunavyokuwa tunaposti hizi elimu, kwa kuwa hapa tupo kwa ajili ya kuelimishana, kufundishana, kujuzana na kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya ujenzi. Hivyo basi, ninachokuomba kitu kimoja, ili uweze kujifunza mambo mengi, kwa sababu mambo yote yanayohusiana na viwanja, nyumba, ujenzi, kila kitu navifundisha hapo. Usisahau hapo kusubscribe. Wewe subscribe tu, ikikupendeza zaidi basi share, ili elimu zote tunazozifundisha zifike kwa watu wengi zaidi. Ukisambaza wengi zaidi wataangalia, basi watajifunza zaidi, ile kuibiwa ibiwa sana kutapotea. Sasa nimemaliza na wanongoneza tena, nipo kwenye geti la mtu, basi kageto kama mtu aka, msije mkamwambia mwenye nako, sawa eh? Haya basi, bye.